MKUTI TV, sauti yenye nguvu.
Sisi Chadema tunao vyanzo vingi sana, na niwaambie serikali ya Chama cha Mapinduzi, kama wao wanajua wamewatumikia Watanzania, waache tuingie kwenye uchaguzi, ndipo watajua wamewatumikia kwa haki au kwa dhuluma. Na niwaambie hata watawala wasijue kila kinachofanyika kwenye ofisi zao, kila wanaokaa nao kupanga mbinu za kuhujumu uchaguzi huu, kwamba kila mtu anapenda. Si kila mtu anapenda dhuluma. Sasa hivi tunazo taarifa za kutaka kuengua wagombea wetu. Mbinu ambayo wanakuja nayo hao jamaa, nimegundua ni kwa nini walikuwa wanaficha, wanafanya siri sana kwenye daftari la makazi. Daftari la makazi limeandikishwa kwa siri sana. Hawakutaka tuone kinachoendelea, hawakutaka mawakala wachukue takwimu, hawakutaka wakala hajihusishe na kitu chochote. Hata sisi viongozi tulivyojaribu kufuatilia namna ya zoezi la uandikishaji linavyoendelea, ilikuwa ni sintofahamu. Yaani ukifika msimamizi anaficha kile kitabu, hataki uone data zozote. Sasa mpango waliokuja nao wa kukata viongozi wetu na wagombea wetu ni kusema hawa wagombea hawajajiandikisha kwenye mtaa wanaogombea. Ndiyo mbinu ambayo wanakuja nayo ya kuwaondoa wagombea wetu. Na hao wagombea wanawaondoa sio wagombea Chama cha Mapinduzi. Mpango uliopo ni kuondoa wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kitu ambacho tumekishtukia na tumekijua. Huenda waziri mwenye dhamana anajua au hajui, lakini sijui, sina uhakika kama mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi Taifa anaweza akaagiza figisu za namna hizi zifanyike. Sisi mwenyewe alishasema hatuwezi kushinda mtaa mmoja. Baada ya kuona tunawazidi nguvu, wameanzisha plani. Juzi kuna kikosi cha Chama cha Mapinduzi kimezunguka jimbo zima kikiwatembelea wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi wa vituo na kuwapa mikakati ya kuondoa watu wetu. Wamebadilisha majina. Mfano, kama mgombea aligombea kata ya Madukani, wanaona huyu mgombea ana nguvu, wanahamisha jina, wanalipeleka mtaa wa Mapinduzi ambao uko katika mtaa mwingine, kata nyingine, ili ionekane amekosa sifa za kuwa mgombea kwa sababu hajajiandikisha kwenye eneo husika. Sasa mimi niwaombe serikali na Chama cha Mapinduzi wa kuondoa wagombea wetu kwa figisu, na yote wanayoyapanga mimi nayapata. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya uchaguzi, basi waache tufanye uchaguzi, waache tufanye uchaguzi, waache kufanya figisu ambazo haziwasaidii. Hii ni kuendelea kudhoofisha demokrasia katika nchi hii. Kwenye uandikishaji wa daftari la wapiga kura na daftari la makazi kumekuwa na idadi ndogo sana ya kujiandikisha. Mtu anakata tamaa kwamba ninapoenda kujiandikisha, hata nikienda kupiga kura najua nitakayemchagua hatachaguliwa, wataweka mtu anayemtaka. Na wanaendelea kuwakatisha watu tamaa. Wanapoendelea kuengua wagombea wetu wasiingie kwenye uchaguzi, wanawakatisha watu tamaa ya kwenda kuingia kwenye chaguzi mbalimbali. Kwa hiyo niombe waziri mwenye dhamana atoe tamko na waelekeze wakurugenzi wa halmashauri na halmashauri za wilaya, miji na majiji. Hii mbinu ambayo wanataka kuifanya ya kuengua wagombea wetu kisa kuhamisha majina yao toka walikojiandikisha na kuyapeleka sehemu nyingine, kwa kweli sisi kama chama hatutakubaliana nalo. Na wametengeneza kamati za rufaa ambazo unakuta ukikata rufaa kwa mkurugenzi, rufaa yenyewe imepelekwa kwa mkuu wa wilaya ambaye ni mteule wa rais. Kwa hiyo hata ukikata rufaa kule tunajua hakutakuwa na lolote, kwa sababu wote waliochaguliwa kwenye kamati ya rufaa wote ni watumishi wa serikali pamoja na makada wa Chama cha Mapinduzi na wateule wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao hawawezi kukubali kumrudisha mtu wa Chadema awe mgombea anayeenda kuishinda serikali iliyomweka madarakani, iliyomteua kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tunategemea serikali kama imefanya kazi ya Chama cha Mapinduzi Isikate watu wetu, ituache tuingie kwenye uchaguzi, sanduku la kura ndo liamue, kuliko wao kujifungia na kutoa na kukata wagombea wetu, ambayo si faida ya nchi bali ni dhuluma na ubakaji wa demokrasia. Kwa hiyo nimeona niwaite niwaeleze hayo ambayo yanaendelea na ambayo tumeyapata sasa hivi. Baada ya kuona kusoma na kuandika imeshindikana, wameamua kuja na mbinu ya kuwakata wagombea wetu kwa kigezo kwamba hawajajiandikisha kwenye mtaa wanaogombea.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.